Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Kenyan comedian Terence Creative ameamua kumjibu Shalkido baada ya kumtukana kwenye show ya Oga Obinna, ambapo Shalkido aliweza kusema kwamba eti Terence Creative anampatia advice, anataka anzishe ama invest na makende ya kwake kwa sababu hana hela, na mbona hakumpatia advice wakati ambapo alikuwa katika prime ya kwake, alikuwa na mihela wakati ambapo alikuwa akijulikana pale. Na hii imeweza kufanya Terence Creative kuweza kurespond na kumwambia kwamba unanitusia nini sasa. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Terence Creative aliweza kumjibu Shalkido na message ambayo alikuwa ameishare to fellow artist juu ya kuinvest, wacha tusikie jinsi ambavyo Shalkido aliweza kumjibu Terence Creative katika Oga Obinna Show.
Bro, una invest na makende, bro. Niliona msee mwingine ameposta hapo jo, anasema "Wasanii sijui muinvest mkiwa dogo, sijui nini nini." Mbona hakuja kuniambia? Si alikuwa na hiyo jina hiyo time? Mbona hakuja kuniambia hiyo time? Na ukuje uende uinvest. Why? Where was he?
And ni celeb.
Ah.
Wadau na wadakuzi, hii message ya kuwataka Terence Creative inawadia just like 2 weeks ago ambapo Terence Creative aliweza kushare message ya kuadvise fellow artist na hakuwa anaongelelea Shalkido kwa sababu issue ya Shalkido ilikuja like one week ago na history ya Terence Creative alikuwa ameiongelelea like 2 weeks ago, na aliweza kusema hivi: "Dear fellow artist, I have witnessed how they treat you during your fame and heydays. I have also seen how they treat you when fame fades. My advice is simple. Invest in your future self, get a land, build for your family, hata kama ni mabati, look for a side hustle, hata kama ni kuuza mayai ama njugu, have some cash flow, save, have insurance ya health, education policy for your kids and also save to have an emergency fund and kitu tu unaweza kulanga dividends. Think of your retirement now while you are making cash. This career of ours also have a shelf life. Learn from those who are here before us. Long live the industry. Ask me how I know this. I worked before behind scenes for over 7 years. I have seen it all. Hashtag chanuka msanii." Na hizi statements ndizo ziliweza kumkasirisha Shalkido na kufanya yeye kuweza kucriticize Terence Creative, na hii imeweza kufanya Terence Creative kuweza kumjibu Shalkido na kumwambia, "Unanitusia nini sasa Shalkido? My advice to my younger brother Shalkido, take a close look at your attitude because it shapes your character and your character shapes your life, your habits. Follow the same path. Don't let past mistakes define you. Instead, use them to improve your today and build a better future. A shift in mindset can make all the difference. Ni hayo kwa sasa ndugu, sina ubaya and I wish you all the best in this phase. God akubless sana." Na pia Terence Creative aliweza kukatisha likizo ya kwake na kuamua kuweza kurespond to Shalkido na akaweza kudokeza kwamba wakati ambapo atafika humu nchini atampa Shalkido 20K kumsupport pale kwa sababu yeye hana ubaya.
Hi, how are you? It's a good day and we thank God. It's an amazing, amazing day. I'm pausing my vacation to address this. I'm so saddened by the message of one Shalkido. Umenitusi umbwa. Umenitusi vibaya sana. Umenitusi sababu nilipeana advice. First of all, by the time I was giving advice, I gave my this advice, general advice on 26th of August. Story yako imetokea juzi juzi and I was not targeting you and I wouldn't do that. Secondly, we don't know each other on personal ground. Mtu hata tunajuana on personal ground ni Miracle Baby, at least you have interacted 1 2 3. But wewe hatujuani on personal levels and it is very sad. It's very sad. Actually, what is worrying me is your attitude. Your attitude is so so wrong and you have to change it because kama hiyo ndio attitude yako bro, Lazima uchange and you should thank God at least God amekupea second opportunity. Wakenya pia wamekupea another that's a second chance tu, wamekuchangamkia. There are many people out here that are suffering and have not got a chance for people to contribute into their life. I don't want to talk much about that, but I'm so worried. If that is your attitude, bro, you need to change it. In this particular phase umepata second chance na watu watakusaidia na ni vizuri unasaidika. Kuna wasanii mi huongea nao on personal level na nimewaadvise tu, and my advice was general because I've been in the industry, bro, way even before you started singing. Nimekuwa uko behind the scenes nikiwork way before you got your fame, and I know there is one time you were in fame. I don't want to question what you did with your fame, but I will want to say, take this as a lesson, learn from your previous mistake and correct. And I'll tell you, wasanii wengi wako hapa nje wenye unaonanga, even the biggest that you know, they have a side hustle. Watu wanauza njugu. Unaona hizo kazi mnakuaga wasanii, mnasemanga famous, mnasema hii kazi siwezi fanya, oh siwezi uza njugu, oh siwezi uza mayai, siwezi uza smoky, oh siwezi endesha nduthi. Guys, hizo kazi ndio zinaweka watu hii town. Wakisukuma usanii, hizo kazi ndio zinaweka, zinalipa bills. Mulamwah anakuwaga na pikipiki zake, sawa. Tom Daktari uliona alianza kuuza maji. So siku anasema kwa ubaya, na kama ilikukwaza ndugu yangu, nasema pole sana. Lakini jambo langu la mwisho ningesema kwamba change your attitude na use your past experience to better your today and to better your future. Mi sina ubaya na wewe, na actually sina ubaya, na ndio ujue hata sina ubaya, nitakusaidia bado. Hata mahali niko nitakusaidia. Hujainiitisha msaada, nitakusaidia. Hiyo time ulikuwa unaumia, mi sikuwa, but nitakusaidia. Once I land in Kenya, I'll send you 20,000 in that number. Ikusukume mahali, but pole bro. But kama wewe tu ni mtu mpoa, take advice mahali unaweza. Alright? Have a good day. See you soon in Kenya, guys.